Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Machi 15. Somo lisemalo mshale wa mauti. Hebu na tuombe. Asante Baba kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina. Laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 29. Bwana hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Maombolezo 3 mstari wa 33. Kama vile baba hawahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Kwa maana yeye anatujua umbu letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. Zaburi 103 mstari wa 13 na 14. Anaijua mioyo yetu, kwa maana anasoma kila siri ya moyoni. Anaujua mwisho tangu mwanzo. Wengi wataruhusiwa kulala usingizi wa mauti kabla ya mateso makali ya wakati wa taabu hayajaujia ulimwengu. Ikiwa Yesu, mkombozi wa ulimwengu, aliomba, Baba yangu, ikiwezekana, kikombe hiki kiniepuke, na akaongeza, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Mathayo 26 mstari wa 39. Itapendeza sana kwa wanadamu wenye ukomo kujisalimisha vivyo hivyo chini ya hekima na mapenzi ya Mungu. Tunayo maisha mafupi tu hapa, na hatujui ni kwa uharaka jinsi gani mshale wa mauti unaweza kushambulia mioyo yetu. Hatujui ni kwa muda mfupi kiasi gani tunaweza kuitwa kuacha ulimwengu na maslahi yake yote. Umilele umewekwa mbele yetu. Pazia linakaribia kuinuliwa. Lakini miaka michache, na kwa kila mtu ambaye sasa amehesabiwa pamoja na walio hai, amri itatoka: mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Ufunuo 22 mstari wa 11. Je, tumejiandaa? Je, tumemjua Mungu vyema aliye kiongozi mkuu wa mbinguni, mtoa sheria, na Yesu Kristo ambaye yeye alimtuma ulimwenguni akiwa mwakilishi wake? Kazi yetu ya maisha itakapokamilika, je, tutaweza kusema kama Kristo aliye mfano wetu alivyofanya, mimi nimemtukuza duniani, hali nimemaliza kazi ile ulionipa niifanye. Jina lako nimewadhihirishia? Yohana 17 mstari wa 4 hadi 6. Malaika wa Mungu wanatafuta kutuvuta mbali na ubinafsi wetu na kutoka kwenye mambo ya kidunia.
Hebu tusiwaache kufanya kazi hii bila mafanikio. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo mshale wa mauti. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia. Tunaomba tulifanyie kazi katika maisha yetu. Tunaomba yote kwa jina mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi